Kila mtu anasema mfanyabiashara atumie mitandao ya kijamii kutengeneza pesa. Mimi ni kijana, natakiwa nitumie mitandao ya kijamii kutengeneza pesa. Mimi ni mtu tu nipo naishi, lakini naambiwa nitumie mitandao ya kijamii kutengeneza pesa. Namna gani ya kutumia mitandao ya jamii kwenye biashara yako au industry yoyote ya ujasiriamali? Ili uweze kutengeneza pesa, lazima upate mtu atakayekupa pesa. Ili uweze kutengeneza wateja, ni lazima uwafikie wahitaji wa huduma au bidhaa unayotaka kuiuza. Hapo ndipo utaweza kutengeneza wateja. Sasa basi, sasa hivi kila mtu anatumia mitandao ya kijamii kufanya shughuli zake zote za kila siku. Kwa mfano, kupata habari, kupata burudani, kuenjoy, kutuma ujumbe, kufikisha taarifa, kuwasiliana na watu awapendao. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi, ili kumpata yule mtu ambaye atakuwa mteja au kupata mtu mwenye pesa au kupata mtu ambaye atakuwa ni ideal client kwako, ni lazima uje kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo ndivyo inakuwa rahisi wewe kupata pesa kutumia mitandao ya kijamii. Sasa nabadilishaje mitandao ya kijamii kuwa pesa? Ni lazima upate elimu sahihi ya kubadilisha kitu ulicho nacho, knowledge ulionayo, taarifa ulizonazo, skills ulionayo ya kuitoa kwako na kumfikishia mtu aliyepo kwenye mitandao ya kijamii ili yeye aweze kukupa pesa. Kuna njia tofauti tofauti za kupata pesa za mitandao ya kijamii. Kuna njia ya direct na isiyo ya direct au indirect way, ya yeye kukupa pesa yako au yeye kutokukupa pesa, ila uwepo wake wakati unaonesha skills yako wewe ukapata pesa. Tarehe 10 mwezi wa 3 tutakuwa na siku 3 mfululizo za Positive Mind Community, pale ambapo tutajifunza kwa kina namna gani ya kuweza kutumia mitandao yetu ya kijamii kujiingizia pesa. Lipia tiketi yako ambayo itakuwa ni 20,000 kwa 50,000 kuweza kupata tiketi ya kujiunga nasi. Itafanyika online.